Namshukuru mkurugenzi pamoja na wadau mbalimbali, tunaendelea kuweka kwenye bajeti. Hata mwaka huu tumeweka kwenye bajeti miundombinu, lakini bila msaada wa wadau haitoshelezi. Bila msaada wa wadau haitoshelezi. Kwa hiyo tu nitumie fursa hii, kuna waandishi wa habari hapa, niombe kutumia fursa hii niliyopewa ya kusoma taarifa ya maendeleo kuwaomba wadau waliopo kwenye mkoa wa Mbeya, halmashauri ya jiji la Mbeya, lakini hata taifa kwa ujumla, watusaidie kwenye suala la miundombinu ya shule za msingi na sekondari. Msongamano ni mkubwa kweli kweli. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nasema kwamba amekuwa namba moja kukwamua msongamano wa wanafunzi darasani. Naomba tumpigie makofi. Hajabagua shule, hajabagua kata, kote amepita. Na asubuhi tu nilikuwa nimekaa hapo, watu fulani wananipenyezea, tupitishie hapa, tunataka tumuone mheshimiwa atusaidie madawati na vitu kama hivyo. Amekuwa habagui na amesaidia sana. Shule nyingi zimejengwa kupitia foundation yake. Mifuko ya simenti mingi kweli kweli tumepata, hata haina idadi, mimi sijui hata ni kiasi gani. Nafikiri hata ni kama kiwanda ma product fulani ya mwezi fulani yote tumeichukua halmashauri ya jiji, lakini peke yake bila kupata watu wa kumsaidia pia haitoshi. Kwa hiyo niombe wadau wengine tusaidie ili tufikie lengo la halmashauri ya jiji kufikia ufaulu. Mheshimiwa Mkurugenzi, kitaifa tumepangiwa tufaulu kwa asilimia 95. Sisi tuko 92 kwa shule za msingi. Kitaifa wametupangia, kwa sababu kila unapofaulu unaweka malengo mengine. Kwa hiyo tuna asilimia 3 tu tufikie asilimia 95. Kwa hiyo mimi na imani kabisa malengo ya kitaifa mwaka jana tumeyabiti, tumevuka, mwaka huu tutayafikia na kuyavuka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikupongeze wewe binafsi. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kweli kweli. Mkuu wa
Mkoa. Kwa hiyo nitakwenda nayo kwa kifupi sana, lakini kwa kueleza kidogo, kwa sababu tunajivunia mafanikio ya kuwa na wewe tunapofikia malengo tuliyojiwekea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Albert Chalamila, Halmashauri ya Jiji la Mbeya ina jumla ya shule za sekondari 55. Kati ya shule hizo 31 ni shule za serikali na shule 24 ni shule za watu binafsi. Kwa hiyo jumla ni shule 55. Katika mwaka huu wa 2020 Halmashauri ya Jiji la Mbeya mpya katika kata ya Mwasenkwa. Hii ni shule mpya ambayo tumeianzisha na sasa tunafanya taratibu za kuisajili. Shule hii ni mafanikio yako kwa sababu umechangia sana, kwani wadau ambao uliwaalika kutuchangia katika shughuli za maendeleo wametuchangia. Wanafunzi. Hii inachangiwa na kutokamilika kwa ujenzi na kutokarabatiwa kwa miundombinu iliyochakaa. Mfano, kutokamilishwa kwa hosteli zilizojengwa katika shule ya sekondari ya Maziwa na uchakavu katika hosteli ya shule ya Msenga. Jambo la pili ambalo ni changamoto ni upungufu mkubwa wa walimu. Kumekuwepo na upungufu mkubwa wa walimu wa masomo ya hisabati, sayansi na ufundi. Kwa takwimu za mwezi Oktoba hadi Novemba, walimu wa sayansi na hisabati tulikuwa na upungufu mkubwa unaofikia walimu 223. Mfano mdogo tu, kwa sababu hii ni taarifa fupi, upande wa basic mathematics kwa jiji la Mbeya tulikuwa tunahitaji tuwe na walimu 160, lakini waliopo wako 84, hivyo kuna upungufu wa walimu 76 wa mathematics. Biology na mahitaji ya walimu 120, waliopo ni 72, upungufu ni 48. Chemistry mahitaji 100, waliopo 62, upungufu 38. Physics ndio janga kubwa zaidi, mahitaji ni 106, waliopo ni 45, upungufu 61.
Mwenyekiti, katibu wa NECTA. Lakini wakati tunaongea naye tulimwahidi kwa kweli jiji letu tunataka tupambane tuingie tano bora. Hatuwezi kuwa wasindikizaji. Jiji la Mbeya jamani, ni jiji la kijani. Hakuna jiji la kijani lingine katika Afrika Mashariki. Jipigie makofi. Na ujipigie makofi kwa sababu wewe ni mteule. Kuteuliwa kuwa mwalimu katika jiji la kijani, hiyo ni sifa nyingine ya ziada. Hiyo ukiandika kwenye CV yako wewe unaiweka, mimi ni mwalimu maalum kwenye jiji la kijani, na huwa analiletea. Na nashukuru kwamba karibu asilimia 90 ya matatizo ambayo ameyaleta almost tumeyasolve. Baadhi nadhani yalikuwa yamekaa miaka Lulandala, matatizo mengine yalikuwa yamekaa miaka 5 7, tuliyamaliza katika kipindi cha nusu saa.
Kuna hili mwalimu huyu hiki, mwalimu huyu hiki, huyu imeshindikana kabisa, hii tatizo lake miaka 4. Tulia, kaa hapo, navuta uzi. Mheshimiwa Naibu Spika, upo bwana? Mimi naomba. Anasema asubiri kidogo hapa, anamalizia hiki hapa, au ngoja, anaahirisha kikao kikubwa kunisikiliza. Naibu Spika nampa tatizo, naye anasema usikate simu, nampigia waziri. Dakika 10 ni nyingi, solution hii hapa. Nani kama Tulia? Nani kama Tulia? Sina la kusema, lakini pia napenda niwashukuru sana CWT ambao wamekuwa wa msaada sana, wamekuwa kiunganishi chetu, wamekuwa daraja kati ya management na walimu. Kwa kweli haya mafanikio tunayozungumzia leo tunajivunia na tunatamba, lakini bila CWT haya mafanikio yangekuwa ni historia. Tungeendelea kuwa wa mwisho huko, tungeendelea na nini. Lakini pongezi kubwa kabisa ziwaendee walimu. Walimu hongereni sana. Walimu hongereni sana. Kwanza mmenifurahisha hapa, mlikuwa mnapiga kwaito, mnapiga nini na nini. Jamani, raha jipe mwenyewe. Utakuwa mkuu wa mkoa bila mwalimu? Utakuwa naibu spika bila mwalimu? Utakuwa profesa bila mwalimu? Nani kama mwalimu? Kazi moja tu. Kazi moja tu ambayo haihitaji mwalimu. Moja tu, mkurugenzi.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.